Unajua ukiendanga kwa wiki unawekwa ndani.
Right now.
Wewe ni best ya gaidi. Wewe.
My good friends, my good fans. Leo niko mahali ingine. Unadhani hata mimi siko safe, hata mahali nafanya kazi siko safe. Ni maana nimejificha huku kidogo. Hizi kazi watu wanasemanga ni kazi ya polisi, natamani kazi ya polisi. Ingieni tu. Yeah, nyinyi ingieni tu. Nadhani wao wako hapo wanasikia raha. Hapa kuna raha hata kidogo. Hakuna kabisa, hakuna. It's life and death. It's between life and death. Sasa hii unaona venye Frederick and Sir Jared are risking plus Sina Dave, they are really risking their life. Sasa hii kazi sio kazi rahisi, hata umeona venye Charles amerisk life yake karibu akufe. So my friends, msione hii kazi ya askari ni kazi rahisi. Even if unaweza pata someone is pushing you go and do this, it's very hard. Sasa unaweza saa zingine nakanga chini nasema Fred bwana, don't go here. You are going to die. You are going to risk. So ni kazi ngumu sana, ni maombi tu. Kuweka Mungu mbele, kila kitu inaenda sambamba. Na huyo kijana ni kichwa ngumu aje. Na Fred umefanya vizuri sana, lakini ninyi wacheni kumpokea huyo director sana. Si lazima tuonyeshe kidogo. Kwani David ameogopa channel yake kubaniwa? Kwani wangapi wana nini? Wangapi wanatuonyesha hao watu wamekufa? Kwani Salim Liari shida watu kule kwa Salim wanatuonyesha kila kitu. David wewe umeogopa nini? Hata kama channel ya Salim ni channel ndogo. Channel ndogo, lakini wacha kumfokea bwana. Peleka wafanyakazi polepole, wabembeleze mtu akitoka hapo afai kukubetray, afai kukuonea vibaya, afai kukua grudge na yeye. Akimulika tu hata hiyo miguu kidogo, kwani shida iko wapi? Lazima tuonyeshe sisi wale tuna watch. You need to show us everything. Kwani gaidi hata akikufa kuna shida gani? Na nimesikia huyo jamaa amesema Fred akimpiga risasi bado atafutwa kazi. Inamaanisha hawa watu wamejua kitu wanafanya. Chorea au ma OCPD na sijui baboon sijui tycoon. Na matumbo imefura na uko na njofuni kwa tumbo yako. Njofuni ni zile vitu zinakulanga chakula kwa tumbo yako, hata ukikula ushibi. Zinalianga kwa tumbo yako. Hizo ni njofuni. Njofuni kisungu inaitwaje? Njofuni. Can someone tell me how njofuni inaitwa kwa Kisungu? Mimi najua kwa Kijaluo inaitwa njofuni. Njoha. Njoha ni zile vitu kitambo kabisa sijaiona njoha inakaa aje. Njoha. Njoha inakaa kama zile vitu zinatoka kwa omena. Zile ndefu ndefu hizi zinakaa kama kaminio, zinakaa kama inaitwa aje? Hii kitu ya kushika nayo samaki. Zimependa mali kuna baridi baridi sana. Mali kuna thidhna. Thidhna ni mali kuna baridi, kuna nini sana. Kuna maji maji sana. Zile vitu inaitwa aje kwa Kijaluo? Sasa usione mtu amefura tumbo kumbe kuna njofu, ni mtu kama huyu Chorea. So let's proceed my good friends. Oh, nimesikia Malaika Norway amesema Chorea amekufa. But mimi akikufa si nitafurahia. Eh? Akikufa si nitafurahia mimi? But sidhani. Unless amepewa sumu pale ama Fred ameenda pale ghafla akampiga risasi. I don't know. But kusema kweli, I don't know whether amekufa au la. Unless otherwise Malaika Norway atufafanulie amekufa aje Amepigwa risasi na nani? Amepigwa sumu ni nani? Amelala wapi? Matako yake ameangalia wapi? Na mkundu yake imeface juu ama chini? Amekufa vipi? Lazima tujue, manake akikufa hata mimi nitakuwa safe. Manake huyu jamaa amenithreaten mara mingi sana, lakini mimi hawezi nipata, mimi hawezi nipata. Sisi we know, hiyo ndio kitu tumejifundisha, kujificha. Yeah, and hiding number not to be tracked. Hizo ni vitu hawezi nifundisha. I'm very, niko noma, niko gangari kwa hizo. Namba yangu unaweza ona, unaweza track hadi una track unadhani niko Lamu, kumbe mimi niko Zanzibar. Ukirudi Zanzibar una track niko na Namibia. Niko Zanzibar na tracker inaonyesha niko Namibia. Ukienda Namibia huko unaenda kunitafuta huko. Tracker inaonyesha niko Namibia, kumbe niko Chelsea. Niko Chelsea huko ama Jericho. So mimi ni mtu ambaye huwezi pata venye unafikiria. So mimi chorea ukikufa, I still doubt because ungekufa hata dereva angeza sema pale, "Most wanted gaidi has died." But I still don't know kama amekufa. Na tuombe Mungu sana tupatikane ikue amekufa, lakini kama hii sio hiyo, bado tuko na kazi mingi sana. Sija confirm, me I just want to come up with the proper analysis. Akikufa ndio nitakuja na hiyo analysis niambie nyinyi, ah, yule jamaa it has been confirmed kwamba amekufa. Na we need to know that her hero who killed him. Tukijua hiyo hero, I must surprise him, I myself. That's all. Lakini kusema amekufa, I still don't know. Bado niko 50-50. Huyu jamaa nimemwona hapa anacheza kwa bar. Hata sijawahi mfuata TikTok, nimeenda kwa TikTok yake. Lakini it's fine. Sisi tutashukuru tu Mungu akikufa and everything itakuwa sawa. Otherwise, bye bye. Don't forget to subscribe this YouTube channel, my friends.
Unajua ukionekana kwa wizi unajua unawekwa ndani. Wewe ni best ya gaidi.